Hospitali ya Nairobi Women's imekuwa ikigonga vichwa vya habari tangu taarifa zilizoibuliwa kupitia mitandao ya kijamii zikidai wahudumu wake wa afya, ikiwa pamoja na madaktari na wauguzi, wamekuwa wakishirikiana kuwalaghai wagonjwa kupitia bili za hospitali hiyo. Ni kufuatia taarifa hizo ambapo hospitali hiyo imepata pigo baada ya kampuni za bima za CIC, UAP, AAR na Jubilee kusitisha huduma zake katika hospitali hiyo kufuatia madai hayo. Madai yanaibuliwa ambapo madaktari na wauguzi wanaonekana kushirikiana kuhakikisha kiwango cha fedha kinachopatikana kila siku ni cha juu, huku pia baadhi ya wagonjwa waliopata nafuu wakikosa kuruhusiwa kwenda nyumbani ili malengo ya wahudumu hao itimie.
Hapa ni
Baadhi ya waliojieleza walidai kwamba wagonjwa walio na bima kutoka kampuni tofauti walikuwa wakilazwa kiholela, kwani kampuni hizo za bima zinagharamia malipo ya bili. Kwa upande wake, usimamizi wa hospitali ya Nairobi Women's kupitia kwa taarifa imesema uchunguzi unaendelea kubaini ukweli kuhusu madai yaliyoibuliwa, huku ikisisitiza kwamba imekuwa mstari wa mbele katika utoaji huduma bora kwa Wakenya. Lennox Sengre, Runinga ya K24, Nairobi.